Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye pia ni mgombea wa nafasi ya uwenyekiti Freeman Mbowe amezungumzia kuhusiana na ukomo wa madaraka. Amesema sisi kama Chadema ni chama cha kidemokrasia. Msingi wa kwanza wa demokrasia ni haki ya kuchagua ama kuchaguliwa. Msingi wa pili ni wape wape na wachache wasikilize. Maoni katika mifumo ya demokrasia huamliwa kwa wengi kuwapa na wachache kuwasikiliza. Tatu, nafasi na taasisi ya kidemokrasia haiongozwi na mapenzi ya mtu mmoja mmoja. Katika taasisi yote tunajikabidhi katika katiba ya chama kama dira ya kuongoza taasisi. Chadema ni taasisi. Ukijiunga na chama chetu, kwanza unakubaliana na katiba ya chama. Chama chetu kimeweka ukomo wa uongozi. Si kweli kwamba hakuna ukomo wa uongozi. Ni lazima tutofautishe na watawala za kifarume kwamba kiongozi akifariki anarithi mwingine, lakini kwenye mifumo ya vyama siasa ukomo unapangwa kwa muda ambao uongozi unategemewa uwe madarakani, halafu unafanyika uchaguzi. Huo ndio ukomo, na hivyo watu wanapoamua kuwachagua na kuwarejesha katika madaraka, manake wameridhika na utendaji kazi wako. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Freeman Mbowe mara baada ya kuonekana kwamba kuna watu wengi wanasema kwamba hakuna ukomo wa madaraka kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hususan kwenye upande wa uwenyekiti. Sasa hili lipoje na majibu kamili yataweza kupatikana Januari 21, 2025 ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitafanya uchaguzi wake wa ndani na uchaguzi wa mwenyekiti wa chama hicho ngazi ya taifa, ambapo wanaowania nafasi hiyo ni makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu, ambao ameweka upinzani mkubwa sana na Freeman Mbowe. Kwa hiyo hii ni historia kubwa sana ambayo imejengeka kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.